Ilikuwa inatakiwa refarii atoe straight red card. Ila kwa sababu ni mechi ya Simba na Yanga, mapema mwamuzi alisita. Hakuwa na sababu nyingine yoyote ya kutoa ile kadi. Kagoma amekuwa na tendency ya kucheza fouls nyingi. Na kama tungekuwa tuna waamuzi wazuri Tanzania, mpaka leo tunapoongea angekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kadi nyingi nyekundu. Kipindi cha kwanza first half amecheza foul zaidi ya 5. Zaidi ya ngapi? 5. Mwamuzi akampa kadi moja ya njano na kumonya juu. Kipindi cha pili anakwenda kufanya tackle from behind. Berkane wakiwa wanatengeneza shambulizi ambalo lingeweza kwenda kuzaa mazingira ya 3 against 2, shambulizi ambao wangeweza kupata goal. Yoyote ambaye anafanya fouls ambayo inakwenda kuzuia kwenda kupatikana kwa movement ya goal ni kadi ya njano. Kwa alipewa kadi ya njano ya pili ambayo kimsingi ni nyekundu. Sasa mwamuzi hawezi akaacha kutoa kadi eti kwa sababu ataharibu penalty, yaani ataharibu finali. Mpira wa miguu una red card, una penalty, una vitu vingine vingi. Ili uweze kuwa bingwa na kushinda ni lazima utimize matakwa yote ya football. Ila kwa sababu tumezoea mazingira yetu ya kwetu huku, unakuta wakati mwingine refa ana balance tu, haiwezekaniki. It was clear na ilikuwa ni sahihi. Kwa kama kumlaumu, wamlaumu Kagoma kwa madhambi aliyofanya huku akijua ana kadi ya njano. Yeye alikuwa anajua. Hata pengine sio alikuwa anajua labda ndio mwamuzi wetu au mchongo ambao tuko nao kila siku kwamba wataogopa. Sio lazima, mwamuzi ana hiari. Ana hiari ya kuweza kutoa. Kwa hiyo it was clear foul, it was clear yellow card. Ziko mbili, ni kadi nyekundu. Haya, lile goli wanalalamikia lilikuwa ni goli lile.
Ile goli la Mukwala
Lilikuwa ni goli.
kwa marejeo ya hakuna marejeo kwanza, kwa marejeo mimi sikuweza kuyaona.
Sasa tumeona mstari umechorwa, hata Azam walichora mstari. It was clear offside. Sasa mnataka nini kingine? Haya, upande wa fouls, mwamuzi alikuwa yuko very fair. Wampata fouls nyingi na ametoa fouls nyingi. Wampata fouls nyingi kwenye nearby, kwenye eneo la mwisho la Nanda Berkane. Mwamuzi ametoa kadi za njano kote kote. Katoa kadi nyekundu kote kote kwa maana ya kwenye mabenchi ya ufundi. Hata fanya kitu gani? Kwa hiyo it's all about quality. Mechi ya kwanza ya kule Morocco, no shot on target. Mechi ya pili moja on target. Mpo nyumbani. Brother, vipi? Football. Kwa hiyo wanachokulalamikia ni namna ya kutafuta excuse ili sasa washindwe kudiscuss mambo ya msingi, washindwe kuangalia ubora wa vikosi vyao, usajili wao, timu yao kwa ujumla, lawama zitapelekwa sehemu nyingine. Mwakani ukifika business as usual.
Mara nyingi huwa tunasikia busara za mwamuzi, busara za mwamuzi. Wewe kama mchambuzi, hivi ni wapi ambapo busara za mwamuzi zinatakiwa zitumike? Ni matukio gani ambayo busara za mwamuzi zinatakiwa zitumike?
Na hiyo busara ndio ambayo iliharibu mechi ya tarehe 8 Simba na Yanga. Busara yenu hayo, busara busara. Ni sheria ndiyo inatakiwa iweze kufuata mkondo wake. Mwamuzi anaweza akatoa busara. Busara sio kitu cha kudemand. Yaani huwezi kwenda mahakamani unakwenda kudai busara. Mimi nimekuja hapa nataka busara. Mahakamani tunakwenda kwenye sheria na kanuni, brother. Busara ni kitu ambacho mtu anaamua. Na busara anayetafsiri ni yule ambaye anaamua kufanya. Si unanielewa hapo?
Hapo nakupata.
Kwa hiyo nafikiri mimi binafsi hakukuwa na changamoto yoyote. Lakini yote inatengenezwa hii chaos makusudi yani. Ili watu tusahau kuangalia usajili wa Chamo, usajili wa kina Mutale, wa kina Mukwala, tusahau usajili huo. Tujue kwamba sisi tumenyanyaswa, tumenyanyasika. Hivyo niambie kwa ile Berkane na Simba hii, hata kama kucheza mara 6, Simba hawezi kuchukua bingwa kwa ile timu. Wale jamaa wako far better compare na Simba. Ilikuja factor ya kiwanja imezungumza kwa mefeli jana uwanja kwa shida gani? Na wangeshinda usingesikia issue ya Benjamin Mkapa, usingesikia issue yote.
Wewe kama mchambuzi, wewe ukiangalia matukio yalikuwa yanaenda pale uwanjani, yanafanyika pale uwanjani, yalikuwa sahihi?
Very clear, it was very clear match.
Hakuna sehemu ambako refa alifanya kosa?
Makosa yapo dunia nzima, hakuna mechi ambayo ina makosa. Mechi zote zina makosa. Na ndio maana tumewekewa VAR. Unaelewa? Makosa kwenye mpira wa miguu lazima yawepo kwa sababu ni mchezo ambao una ushindani. Wanaposhindana watu wawili wawanie kitu kimoja, huwezi ukawafurahisha wote. Siku zote hata kwenye ngumi anapigwa kwenye ngumi kabisa, unaona amevimba, sema refa alinionea. Sasa tunakuona mzee ushavimba kabisa na macho hamna hata yaoni. Ni kawaida ya hali ya kiushindani. Kuna sehemu mwamuzi alikuwa anafanya makosa, lakini makosa hayo hayakusababisha Simba akose matokeo katika mechi ya jana. Haya, tuzungumzie mechi ya kwanza. Mwamuzi alikuwa amekaa upande wao wao. Ile mechi ya kwanza itakuwa Simba pale aondoke Morocco akiwa amekula goli 5. Au mechi kuona?
Niona.
Eh?
Lakini waamuzi hao. Kwa hiyo waamuzi wake sometimes inatokea, lakini hakukuwa na genuine. Pengine ungeniambia pengine kuna foul zimeenda, Simba ameingia, sio ni Kibu amepigwa labda ni foul ya penalty, mwamuzi ametoa nje, kuna mtu ameshika mkoa mpira itakuwa penalty, hapo ndo tukasema kweli Simba ameonewa. Unafahamu? Lakini tukio lipi la kusisimua ambalo limetokea jana? Ukiachilia mambo ambayo ya Kagoma ambayo kimsingi ni tabia yake.
Mimi nafikiri kama Kagoma asingepata red card basi mechi ingekuwa tofauti kidogo.
Hizo zote ni excuse. Kuna timu zinashinda zikiwa pungufu. Brother, zinashinda.
Naam, tunawaona na kuna video inasambaa mtandaoni. Kuna video inasambaa, tunamuona kiongozi wa Berkane akiwa katika chumba cha marefari. Hiyo video uliiona?
Sasa kwani kuna dhambi? Kuna nani restriction? Haikatazwi brother. Kwenda chumba ule uwanjani mule hamna restriction.
Wana
Alafu sasa ni chumba cha waamuzi. Kwani ngoja kwanza kitu kimoja. Uje kuona refaria anaongea na waamuzi? Ile mechi ya Simba na Stellenbosch, baada ile ya Kibu kuingilia ule mchezo kwenda kufunga lile goli moja lile, hatukumuona Fadlu akiongea na pale match officials.
umeona, lakini ukiangalia mazingira ndio
Taratibu kwanza, hatukuona wakiongea dakika kadhaa.
tuliona.
Na baada ya pale yule match official aliongea nini na nini na referee? Na yule si nafikiri ni referee wa Kongo nda. So alizungumza mpira ukwenda kati.
Ndio. Ulienda.
Utakuwa unaambia pale nani Fadlu alikuwa anafanya nini? Kiongozi unaweza kwenda mara ngapi tunaona viongozi wanakwenda kwa waamuzi na kuzungumza nao? Issue sio kuzungumza na waamuzi. Issue walikuwa wanazungumza nini? Hiyo ndio issue, sio kwenda kuingia chumbani.
Video sasa ile ilikuwa kuna namna ukitazama video kuna reaction tofauti kwamba walikuwa wanafanya kitu cha tofauti.
Kipi? Baada ya mechi au kabla ya mechi?
Kabla ya mechi ilishaisha, video hujaiona hiyo video.
Sasa nakwambiaje? Wewe mimi nasemaje?
Kuna sintofahamu ilitokea pale.
Wewe ulitakiwa mimi unijie hapa kunioji, umeshasikia walikuwa wanaongea nini, ndio tuanze kudiscuss kwa kitu.
Ndio.
Kwa bwana pale walikuwa wanamwambia pengine hongera sana bwana ulichotufanyia.
Ndio.
Mimi ningezungumza. Lakini hisia tu kwamba palikuwa pana reaction na nini. By the way wale ni Waarabu. Huyu nao ni mwalimu mwenzao. By the way mechi imekwisha. Pale pana taharuki. Jana tumeshuhudia taharuki kubwa. Wale wanataka kupigwa. Hakimbili hapo chumba cha Simba. Yaani ndio nikuuliza wewe sasa. Mechi imeisha, Simba wako very aggressive, wamekosa matokeo, mwamuzi usalama wake uko wapi? Atakimbilia kwa Berkane ambao wameshinda. Atakimbilia kwao.
Unaona
Na hata kama wangeshinda Simba ile mechi, Berkane ungemind, angeenda kwa Berkane? Siweza kwenda. Kwa hiyo sio issue brother. Hizo tu ni zile scenario ambazo zinatokea nyingi. Yaani hapo kote ni kuwataka watu kuwatoa waamini kwamba kuna kitu kitakwenda kutokea. Ni kama ile Yanga na Mamelodi. Yanga wataandika barua na nini na nini nini, hao ndio Watanzania. Ikaenda sha ikayuka Mamelodi nusu finali, akaenda akaendelea. Kwa hiyo ni upepo tu wa siku mbili tatu hizi. Utasikia hiki mara video hiki, utasikia hivi na hivi. Na wao pia wana video nyingine zipo za matusi tumezisikia. Mbona hizo mzungumzi? Waandishi.
si kwenye ile video
Jana tumesikia watu mbona hizo mzungumzi? Haya ndio mambo ya kuyakemea.
tunataka tujue chanzo ilikuwa ni nini, tuelewe kwamba
Unaona? Haya ndio mambo ya kuyakemea. Yule ni steward wa kiwanja, kazi yake ni kulinda ulinzi wa uwanja, sio watu wa Simba. Yuko pale kwa ajili ya kiwanja. Tayari unaonyesha huko upande mmoja. Maana yake ni nini? Jana kuna mashabiki wamepigwa, wamvuliwa jezi. Hamzungumzi haya mambo.
tuanzie hapo.
Anaona hayo hata mzungumzi, ila tunakuwa tunaweka syndicate ambayo ni baadaye itakuja kutudhuru kama kwa Tanzania. Kuna vitu tuvizungumzie ambavyo viko vina faida kwenye mpira. Hayo ndio ya kuyazungumza. Lakini kuchukua vitu vidogo vidogo hivi haya, lile tukio la Kagoma na Ngoma la Ngoma na Kamara, mbona mlisemi?
Tuanzie kwanza hapo kwa mashabiki kupigwa uwanjani.
Wanataka nikukumbushe?
Tuanzie hapo kwa mashabiki kupigwa uwanjani. Tumeona kabisa mashabiki wa Yanga wakitolewa uwanjani. Hilo tukio ni tukio ambalo limewahuzunisha watu wengi sana, watu wa mpira. Lakini Simba pia walikuwa na kauli mbiu kwamba tunatamani uwanja huu mwekundu. Watu waje na jezi, kama ni una jezi basi azima kidogo, kwa sababu wanaamini ni jambo la kitaifa. Endapo pale unaingia wewe ni shabiki wa Yanga na ukiingia pale uone kwamba tayari washatangaza wenyewe, sawa, ni yake ya kila mshabiki wa mpira kwenda ni shabiki, ni yake ya kila shabiki wa mpira kwenda kutazama.
Wametangaza wenyewe wakina nani? Ile mechi ni mechi ya kafu brother.
Ndio, ndio.
Mpira wa miguu ni mchezo wa watu wote duniani.
Ndio.
Tumeshuhudia mechi hapa za Yanga anacheza na Mamelodi na nani, watu wanavaa jezi, jezi Kariakoo ziliisha za Mamelodi. TP Mazembe jezi ziliisha.
Ndio. Ndio.
Mshabiki we kama una timu yako huwezi kuzuia unless wangekuwa na uwanja pale wa Simba Mo Arena.